Sasa swala kubwa tunalotaka kulizungumzia ni swala la uzalendo. Uzalendo, hapa kuna vyama mbalimbali, kuna watu wa Chadema wako hapa, kuna ACT wako hapa, kuna wengine ni CCM wako hapa, wengine hawana hata vyama vyovyote, lakini wao wanasema watapiga kula kwa maslahi ya taifa. Watampigia kula nani, wanajua wao wenyewe. Lakini mimi napenda niseme hili na kila mmoja atasema dakika mbili mbili, hatusemi sana eh. Nataka niseme kwamba nianze na kumekuwa na maneno mengi yanapita mitaani yanatumiwa na wanasiasa ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu kimesusa chenyewe uchaguzi na wamesema hawataki kuingia hapa reform, na kuna wengine wamekuwa wamejitengeneza wako nje ya nchi. Nafikiri nyewe ni mashahidi, ni watu wa mitandaoni, mnaona watu wanavyotukana viongozi wetu wa nchi. Wamekuwa wakimtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni rais halali ya kujiteua, kawekwa na tumemweka sisi wa Tanzania. Wamekuwa wakimtukana mzee Jakaya Kikwete, na haya yote anashiriki dada yetu Mange Kimambi, Alfred Polepole na magenge yake. Na leo tutatoa tamko zito sana hapa. Amekuwa na Watanzania wengi wanahifadhishwa hivyo. Wengine wanasema kwa nini Jakaya anaendelea, asingepumzika? Jamani, Jakaya pumzika, amekwambia amechoka, ana uwezo, ndio maana mpaka leo anaendelea. Kwa sababu kuna watu hawana cha kuzungumza, anakuambia Jakaya amekuwa rais sasa angepumzika. Hawezi kupumzika, Jakaya bado ana nguvu na ana haki yake, naye ni kada wa chama, kwa hiyo ana haki ya kuendelea kutetea chama chake. La pili, mbona mzee Warioba mwambie apumzike? Hivi Jakaya na Warioba nani mkubwa? Kiumri Warioba mkubwa. Warioba ni mzee, lakini Warioba na uzee wake na mvi zake anakukulika kila siku, anajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe. Sasa ni jambo la kushangaza unapoisema serikali hii ya CCM, na wewe ulikuwa CCM na wewe ulikuwa kiongozi, mbona kuyafanya hayo? Katiba unayolalamikia Warioba ndio ulishiriki wewe kuitengeneza, na wewe ulikuwa ndio nguli wa sheria, mbona wewe kukosolewa? Kwa hiyo ni mambo yanaonyesha ni chuki binafsi. Jambo la pili tunataka kulisema ni kuhusiana na vurugu zinazotaka kutengenezwa na Chadema. Wanajitahidi kutengeneza mfumo kwamba siku ya kupiga kula wajitahidi sana kuwaziwia watu wasitoke kupiga kula kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sisi kama Watanzania tunasema hivi, sisi kama Watanzania, sisi Watanzania tunaokaa mitaani Uswahilini, tunaishi na Watanzania wote, Rais Samia Suluhu Hassan atapita kwa kishindo kwa sababu yako yanayofanya achaguliwe na Watanzania. Sijui kama mnasemaje ndugu zangu. Atapita kwa kishindo kwa sababu yako yanayosababisha apite kwa kishindo yako wazi. Mfano, Rais Samia aliachiwa serikali katika kipindi kigumu, kulikuwa na maradhi ya korona, viongozi wengi wamefariki, akiwemo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais kule Zanzibar, viongozi wengi walikuwa wamefariki. Rais akaichukua serikali. Kipindi kile korona imetapakaa nchi nzima na nje ya nchi, na baadaye Rais Magufuli akafariki. Samia hakujiandaa kuwa rais, amepokea urais bila maandalizi yoyote. Rais Samia baada ya kupewa nchi hii alisimama kama mama mwadilifu, mkweli na mchapakazi. Hakuangalia dini ya mtu wala kabila ya mtu wala chama cha mtu. Alisimama akaonyesha demokrasia ya kweli, akawarudisha kina Tundu Lissu nchini, wakafanya siasa, lakini wameshindwa kufanya siasa za kweli za kistaarabu. Samia Suluhu ameweza kujenga yafuatayo. Mfano, Magufuli aliacha elimu mpaka form 4 bure. Mama amesema mpaka form 6. Kuanzia standard 1 mpaka kidato cha sita free of charge, hakuna malipo. Huyu ni rais wa aina yake. Rais Samia Suluhu Hassan acha hilo. Reli ya umeme Magufuli amekufa ameacha bado hata Morogoro haijafika. Leo hii reli ya umeme sasa hivi imetoka Dar es Salaam, mimi nilikuwa Mwanza, Mwanza inajengwa inakuja huku Makutopora wanakwenda kule, ukienda kule Kahama wapi kule inajengwa, Shinyanga inajengwa. Kwa hiyo takriban mpaka mwakani mwezi kama huu naamini tutakuwa tumefika katika nchi jiji la Mwanza. Hii ni juhudi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Samia Suluhu Hassan amekuta nchi hii tuko katika kipindi kigumu sana. Ameweza kumaliza bwawa la umeme ambalo sio mabilioni, ni matrilioni ya shilingi, matrilioni ya shilingi kaweza kuyatoa na amemaliza, imekwisha. Na nyinyi mashahidi waandishi. Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya miradi yote ambayo ni mikubwa kule watu wa Mwanza Wasukuma. Angalieni lile daraja la Busisi, ni daraja la kihistoria la aina yake, ameweza kulijenga na limekwisha na amelizindua. Bado kule Mwanza kuna meli moja kubwa sana nimeiona, ameimaliza.
Bado mabarabara ya Dar es Salaam nyinyi wenyewe mnaona, kafumua Dar es Salaam yote inajengwa. After 5 years Dar es Salaam itakuwa ni capital ya aina yake, itakuwa ni city ya aina yake, itakuwa Geneva ya Afrika. Hayo yote anayafanya mama. Sasa tunashangaa kuona baadhi ya watu, mtu kama Polepole na magenge yake yaliyoko nje, kina Mange Kimambi, kuendelea kutukana watu, kuvunja heshima za watu. Nimeona juzi Mange Kimambi anataka jeshi lichukue nchi, alafu baadaye anabiduka tena anamzodoa mkuu wa majeshi, kambomoa mkurugenzi wa usalama wa taifa, kabomoa IGP. Sasa mimi najiuliza hivi, mama, mbona tukuelewi mama yetu Mange Kimambi? Wewe hoja yako ni nini? Ni kutukana viongozi au kutoa hoja za kimsingi za kisiasa za kuleta maendeleo? Sasa sisi kama wapiga kura wa Tanzania tunasema hivi, Samia Suluhu Hassan atachaguliwa kwa kishindo. Hakuzuia chama chochote kushiriki katika uchaguzi. Kila mmoja ana haki ya kufanya kampeni na rais amewaruhusu wafanye kampeni, wamekataa. Juzi tumeona Mpina amepewa gari mpya na vyama vyote vimepewa magari vitakavyoshiriki katika uchaguzi. Amekataa mwenyewe, kwa anayo haki ya kukataa, magari anayo, inawezekana. Lakini masuala ya kusema kwamba Samia hafai, sisi tunasema kama Watanzania, Samia Suluhu Hassan anafaa, na kama hafai tuonesheni mbadala wa Samia ni nani. Tundu Lissu hawezi kupewa nchi, kwanza ni mtu mwenye jaziba, hashauriki, ila tunamhurumia kwa sababu ni mlemavu, tunamhurumia kwa sababu alipigwa risasi, lakini huruma hiyo haitupelekee sisi tumpe nchi. Hashauriki. Chadema, tuelezeni ukweli wa Mungu, ndani ya Chadema nani anaweza kuwa rais? Tuseme ukweli wa Tanzania, Chadema nani anaweza kuwa rais? Chadema haina wanasiasa, ina wanaharakati tu, haina wanasiasa. Tanzania ni nchi ya kihistoria. Hawa kina Samia, kina Jakaya, kina nani wamelelewa kwenye chama, wameanza toka kule chini vijana. Tanzania ni nchi ya historia, ndio imeleta uhuru wa kusini mwa Afrika. Iyo ukisikia Afrika Kusini, South Africa, ukisikiliza Angola, ukisikia Zimbabwe, ukisikia Mozambique, hizi nchi zote nilizokutajia zimekuja kupewa uhuru chini ya Watanzania wakati wa Julius Kambarage Nyerere. Nchi hii tumepata uhuru, hatuna chuo kikuu hata kimoja. Nchi hii tumepata uhuru, haina chuo kikuu hata kimoja. Watanzania kuweni wa kweli. Leo Tanzania ina vyuo vikuu vingapi? Leo Tanzania imefikia mpaka shule ya kata. Tukitoka kwenye kata tunaweka shule za mtaa. Leo unasema serikali haijafanya kitu eti kwa sababu Tundu Lissu tu hakuwa rais, hajachaguliwa na ameshindwa kutengeneza kampeni. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunasema kwa sababu kazi yenu kutukana na watu mitandaoni. Sasa sisi tunakusubirini mtukane. Namalizia na kusema kwamba hivi, nidhamu ni kitu kidogo na cha bure. Namuonya Mange Kimambi. Wallahi nampa wiki moja au withdraw na aache kutukana viongozi wa kinchi. Namuonya yule dada anamtukana sana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naombe radhi. Na ripoti alizozitoa kwamba mkurugenzi wa usalama wa taifa akamchambua sana. Mimi binafsi najua usalama wa taifa ndio mdomo wa nchi. Amani na utulivu wa hii nchi ni kwa sababu idara ya usalama wa taifa inafanya kazi kwa weledi, jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi, jeshi kuu la wananchi, jeshi letu sisi linalinda mipaka ya nchi kwa weledi. Ili tukwambieni kabisa linafanya kazi kwa weledi. Ukituambia vyombo hivi havifai, nani anayefaa mbadala wake? Ndugu zangu, nani anayefaa mbadala wake? Jeshi linafanya kazi kwa weledi, linatulinda sisi, limesacrifice maisha yake, limekwenda Afrika Kusini kwa kutengeneza uchumi wa nchi, kwenda kupambana kumuondoa Mkaburu. Ni sisi wa Tanzania tumemwaga damu yetu Mozambiki hapa, watu hawajui. Ni sisi wa Tanzania tumekwenda kupambana na Nduli Idi Amin ili kutengeneza uhuru wetu wa Afrika. Tulikataa maendeleo ili Afrika ipate haki. Ni sisi wa Tanzania. Sasa tunataka kusema kwa moyo mmoja, nyoyo zetu zinaloa machozi ya damu. Hatuhitaji damu imwagike, wala hatuhitaji lolote lifanyike. Vyombo vya ulinzi na usalama viachwe vifanye kazi yake kwa weledi, na tunavisapoti, tunaviunga mkono na tunasema wasikuweni moyo, msife moyo, fanyeni kazi. Vyombo mko vizuri, mko madhubuti na tuko nyuma yenu. Haya nasema kwa wazi na kwa moyo mpana na moyo uliojaa uzalendo.
Naitwa Halima Mohamed Rajabu Mkali, kwa jina maarufu Halima Mkali. Nakaa mtaa wa Kiembeni hapo Kagera. Mimi kama mimi na mama wenzangu hapa tulikuwepo katika chama hiko cha nani cha upinzani, lakini tumeona, tumekaa, tumefikiria, tunamwangalia mama anapokuwa kwenye mikutano, kwenye TV, kwenye nini, tunamwangalia, tunaona mama yeye ndio kila kitu kwetu, kwa sababu sisi hapo tunatuona mama sisi ni tunafanya biashara ndogo ndogo. Mama ametunyanyua sana, ametunyanyua, tunashukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo tukaona kwa sababu gani mtu anayekufikiria naye lazima umfikirie.
Kwa sababu mama ametoa mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo, na sisi tumebidi tutoke kule upande ule, tumekuja upande wa pili, tumerudi kwa mama, tumekuja kumuunga mkono mama. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe hiyo tarehe ya uchaguzi. Mimi na wenzangu wote hapa ndio kuja nao na wengine nimewacha nyumbani, kama alivyosema mwenzangu hapa aliyepita kwamba tungekuja wote hapa pasingetosha, lakini sisi tumewakilisha, tupo pamoja na mama.
Asante.
Mitano tena kwa mama.
Asante.
Ni Mlala. Jina langu la umaarufu naitwa Mkwele. Pale Mwembe Chai hakuna sonifahamu pale. Nigombea serikali mtaa, serikali iliyopita ile tia ACT Wazalendo, lakini kura hazikutosha, kwa hiyo nikashindwa kupata ridhaa ya wananchi. Kwa hiyo nikaona hakuna namna, lazima yaliyopita yamepita, tuangalie yajayo.
Naam.
Lakini Mama Samia jaribu kumwangalia huku na kule, ingawa mimi kama ni mpinzani au kama ni ACT, tujaribu kumwangalia mama huku na kule, kama mama sehemu kubwa zile ahadi zake alizoahidi zote naona zote zinatekelezeka. Sema tu kwamba sisi tuna kitu kimoja wapinzani, kwamba kitu kikubwa tunachofundishwa sisi ni kupinga. Hii ndio propaganda kubwa sana. Jambo akifanya zuri, baya, jeupe, jeusi, ni hivyo. Lakini kwa mama tunamuunga mkono, na pale katika kata yangu ya Makurumla kwa ujumla, watu wote katika kata ile, Mama Samia kwa kweli tunamuunga mkono, tunamuunga mkono kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mama, wewe usiwe na wasiwasi. Mazai mama, ulikubali na ulichukua ahadi kwamba utamalizia miradi nchi iko salama, utaendeleza, na sisi tunakuamini mama kwa nguvu zote. Na siko peke yangu, tumekuja na watu pangekuwa hapatoshi hapa, nimekuja kama mwakilishi, ama kama ataandaa mkutano wote ndani ya Dar es Salaam hapa, basi tutakuja pale, atatuona na watu wengi tutaka kurudisha kadi kujenga kumsapoti mama. Kwa hiyo asante sana. Asante.
Asante.
Mimi ni mwanachama wa Chadema tena kindakindaki, sio mwanachama tu wa Chadema, ni mwanachama wa Chadema kindakindaki. Nchi hii na kile chama tulikitumikia zaidi ya takriban miaka 10 au 12 huko nyuma. Tulipambana mapambano mengi sana, na kama nasema uongo, ndugu yangu Peter Msigwa kabla hajaenda CCM tulikuwa naye pale, anajua chama tumekipigania kwa nguvu kiasi gani. Mzee wangu Tundu Lissu anajua mangapi nilifanya kwa ajili yake. Tumepambana, tumepata misukosuko ya hali ya juu kwa ajili ya chama hiki. Sasa mimi nikiwa kama Mtanzania, na hata dini yenyewe inatuambia kabisa twende tukamchague kiongozi anayefaa. Usipokwenda kuchagua kiongozi na baadaye ukatoa malalamiko mbele ya Mwenyezi Mungu unapata dhambi. Sasa leo unaponikataza mimi nisiende kupiga kura ya rais wakati chama changu hakina mgombea wa urais, lakini naamini kabisa hapo kesho na kesho kutwa tutakwenda kuongozwa katika hii nchi na rais, wakati sijaenda kumchagua, nitakuwa nimeidhulumu nafsi yangu. Mimi nyuma yangu kuna watu takribani zaidi ya 100,000 wananifuata, naahidi kwa sababu mpigiwa kura ya urais yupo Mama Samia Suluhu Hassan, mimi ndio chaguo langu. Nitakwenda kumchagua Mama Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 29 mwezi wa 10, mimi pamoja na wenzangu wote wanaonifuata nyuma. Asanteni sana.
Sasa.
Adam Musa Mwangia, jina langu la shughuli zangu za kazi za sanaa naitwa Buga. Wale ambao wanatazama television kwa ajili ya sanaa, kwa ajili ya uelimishaji jamii, watakuwa si mgeni kuniona. Na kutumia nafasi hiyo ya sanaa kwa jambo hili la mama, mimi ni vile vile ni mwananchi wa chama cha wananchi CUF kindakindaki, wote wananifahamu kwa kazi anayoifanya mama, ambayo kila mtu anaona mwenye macho, mwenye akili sahihi. Yako mengi ya kusema, lakini nitasema mawili matatu tu. Kwanza, mama anatumia hekima sana, hataki kutumia force. Kuna wale wafugaji waliokuwa kule kama sikosei Loliondo, aliwahamisha kuwapeleka Tanga. Wale kwanza, kabla ya kuhamisha, maana huko nyuma ilikuwa kuhamishwa wanatumiwa nguvu, mitutu ya bunduki, mabomu ya machozi, lakini yeye kwanza aliamua kuandaa sehemu, ikaandaliwa sehemu Tanga, nyumba za kaya, kila kaya ilikuwa imepata nyumba, eneo la kuweza kuweka mifugo yao, maeneo ya kulisha mifugo yao, na wanapewa milioni 5 na nyumba nzuri ya kisasa ya kulala. Kisha ndo akawahamisha kwa hiari kuwapeleka kule Tanga. Walikubali wale waliokubali, wengine waligoma, lakini baadaye wakakubali kwenda baada ya kuona kumbe mama anafanya kweli, sio ulaghai. Hili la kwanza. Lingine la pili, kuna swala la bandari. Bandari huko nyuma ilikuwa mapato hayapatikani ya kutosha, lakini akaweka mwekezaji, hakutaka kutumia nguvu vile vile, akaweka wanasheria wakachunguza duniani kampuni inafanya kazi kiasi gani, ni kweli kampuni itatuletea mahitaji mazuri tunahitaji.
Wakathibitisha, ikapelekwa bungeni, ikapitishwa, kaekwa mwekezaji. Sasa hivi mama anachukua pesa zinaingia popote Tanzania, ikihitajika pesa anapeleka pesa ambazo zinatokana kwa kodi, sio pesa labda kawanyang'anya watu fulani ndio anatumia kwenye serikali. Hapana, ni pesa ambayo inatokana na mahitaji na vitu ambavyo vinaingia kutokana na bandari. Vile vile yako mambo mengi ambayo mama amefanya, nchi sasa hivi imetulia kwa amani. Kulikuwa kuna chokochoko kidogo hapa, kama mtakumbuka Kenya, wafanyabiashara wetu walikuwa wakienda kule wanafanyiwa bugu za nini. Mama akaenda kule akazungumza nao kiubinadamu, kiungwana, akawaambia sisi wamoja, tofauti yetu ni Kenya, Uganda, Sudan, sisi ni wamoja wa Afrika, hebu tukae pamoja tuangalie tatizo liko wapi. Likasuluhishwa kwa amani. Leo sasa hivi nchi zote tunaelewana vizuri, mpaka leo mnakuwa mashahidi, kuna chani imepita na kuna AFCON inakuja. Maana yake haya mpaka yanakubalika kwa hizo taasisi za mipira duniani, maana yake inaonekana nchi ina amani, kuna ukweli, kuna vitu vilivyokamilika ambavyo mama kama mama amevikamilisha na serikali yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tusidanganyike wa Tanzania, tusiseme tunataka tubadili. Unabadili ili iwe nini? Badili kitu ambacho kinatakiwa kibadilishwe, kiletwe kinachofaa. Lakini kama kitu kinafaa unasema unabadili, ndugu yangu, unabadili nini? Tutajiletea madhara na tusidanganyike. Sisi Watanzania tumejaliwa nchi yetu kwanza. Watanzania wenyewe watu wa amani, sio watu wa kudanganyika. Kuna vitu mbalimbali vinaletwa kwa ajili ya kutuchokoza tuchokozeke, ili tuiondoe amani ya nchi yetu, lakini kwa sababu tuko makini na wazee wetu waliotangulia walikuwa watu makini, na sisi tumerithi hilo, tusilipoteze, tusidanganyike. Mama anafaa.